Kwanza mimi nashukuru kuona mmekuja. Ujio wenu ina maana kwamba nyinyi mpo pamoja na sisi. Kuja kwetu huku nafikiri changamoto hii itakuwa imekwisha. Mimi naomba hii changamoto mlivyokuja imalizike na iishe, tusiwepo nayo tena, hii tuendelee na mambo mengine. Ushauri wangu kwa wananchi wenzangu wanaotupa taka ngumu katika hii mifereji, wasitupe. Na pia mtu akionekana achukulie hatua kali, maana yeye anatupa huko anasikia raha, lakini sisi huku tunapata shida. Ina maana wao wanasababisha sisi tuendelee kupata tabu huku. Mtu yeyote yule atakayepatikana akitupa taka ngumu achukulie hatua za kisheria.
Tunaishukuru DAWASA, wamesikia wito wetu, kilio chetu wamekisikia. Kwa hiyo nawapa hongera kwa hili. Jana tulitolea taarifa kuhusu kero hii ya maji machafu haya. Nafikiri serikali imeweza kulisikia kero yetu na leo mnaona kama mnavyoiona timu hapa inashughulikia jambo hili. Ni jambo zuri. Maoni yangu ni kwamba wajitahidi waendelee kuturekebishia mifumo hii. Ikishakuwa imetulia hii sehemu inapendeza. Hata mtu ukija kumkaribisha ndugu yako akija huko anaona mazingira safi.
Nashukuru sana DAWASA kwa kuja kwa kutuwekea mazingira vizuri, kwa sababu tulikuwa tunapata shida, unakuta watoto kama mashimo mengine yako wazi wanadumbukia, unakuta mazingira hayapo vizuri kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana DAWASA kwa kutuwekea mkakati vizuri, tunashukuru sana.
Tumepokea changamoto ambayo imeletwa na wananchi wetu kuhusiana na uvujaji wa maji taka eneo la Buguruni. Zoezi linaloendelea hapa Buguruni Kisiwani, barabara ya Mivinjeni, ni usafishaji wa mfereji wa maji taka, na pia baada ya usafishaji wa mfereji wa maji taka ili kuondoa uchafu wote ulioko ndani, kutakuwa na zoezi la ubadilishaji wa kipande kwa umbali wa mita 48 ili kuweka system ya maji taka kuendelea kufanya kazi kama awali. Nashukuru sana wananchi kwa kutoa taarifa, na ninawaomba pia waendelee kutoa taarifa hivi hivi endapo itatokea changamoto kama hizi, ili kusudi DAWASA tuweze kufika kwa muda na kutatua changamoto zao. Lakini pia rai yangu ya pili kwa wananchi ni kwamba nawaomba sana wawe wazuri wa kutunza hii mifereji ya maji taka, maana wanapotupa taka ngumu katika mifereji ya maji taka ambazo hazitakiwi, hizi ndio zinapelekea uzibaji wa mifumo mara kwa mara na mpaka inafikia hatua hii.